Kulikuwa na nchi ambayo mpaka sasa mimi naamini ipo, inaitwa Tanganyika, na ilipata uhuru 1961, na wakawa na katiba yao ambayo waliorithi kutoka kwa Waingereza. Baadaye walipoamua kuifanya jamhuri, ikawa ni katiba ya Jamhuri ya Tanganyika. Ilipotokea mapinduzi 64 tukaungana, ikabidi sasa katiba ile kwanza ifanyiwe marekebisho ili ioane na ule wakati kwamba sasa tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ikachukuliwa katiba ya Tanganyika ikafanyiwa marekebisho kwenye baadhi ya vifungu kufiti kuitwa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba kulikuwa na wajumbe wa Baraza la Mapinduzi walikuwa waingie kwenye bunge la Tanganyika ilionekane kwamba ni bunge la muungano. Kwa hivyo marekebisho hayo yalifanyika, ikaanza hapo. Sasa baada ya mwaka mmoja 65 ikafanywa marekebisho katiba hiyo hiyo ya Tanganyika ikaitwa katiba ya muda. Lakini pamoja na mabadiliko yote hayo, yale misingi mikubwa yanayohusu katiba ya muungano na vipi kwamba kulikuwa na nchi mbili yakaendelea kuwepo. Na kutokana na makubaliano ya muungano ya 1964, yani Article of Union, ilikuwa katiba ya kudumu ya muungano iitishwe bunge la katiba baada ya mwaka mmoja. Mwalimu Nyerere akakwepa, akatumia kanuni ya kwamba yeye ni rais, akapeleka kanuni bungeni, ikarekebishwa, ikawa sasa haitofanywa tena baada ya mwaka mmoja, isipokuwa itafanywa wakati mwingine. Sasa hiyo wakati mwingine akajipa muda wa kutosha kufanya mambo yake, mpaka ilipofika 77 ndio ikatishwa tena bunge, ikapitishwa katiba ya kudumu 1977.